Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo nchini Simon Chelugui ametoa changamoto kwa wakulima wa kahawa kuendeleza ukuzaji wa zao hilo kwa lengo la kuimarisha uchumi wa sekta ya kahawa. Na kulingana na waziri huyo, uhusiano kati ya taifa la Kenya na Korea ni mwanzo mpya kwa wakulima wa kahawa kupata upanuzi wa soko ughaibuni. Aidha, amewataka wakulima nchini kuendeleza ukuzaji wa kahawa ili kuliweka taifa la Kenya kwenye ramani ya ukuzaji wa kahawa ulimwenguni. Haya yalizungumzwa kwenye kongamano lililoleta mataifa haya mawili pamoja ili kujadili namna ya kuimarisha biashara ya kahawa kwa wakulima.
Farmers are looking for as we work hard producing and processing coffee the same.
Firstly, the mission of ACTS, African Coffee Trade Fair, is to make the farmers and our suppliers meet in person. So we brought the 40 buyers from Korea to Kenya, and they will buy coffee from the farmers directly.
We are working on a journey to increase our production and productivity, to increase our quality of coffee, to minimize the bureaucracy, open up the market, facilitate the farmers and the buyers so that we can make coffee a truly a profitable and a value chain that is not only empowering farmers and the buyers, but also a leading chain in Kenya.